Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza mbele ya Bunge la Marekani kwa vita na Iran vimekwisha, huku akisisitiza kuwa hana nia kusitisha mzozo huo kwa haraka. Rais huyo pia amejaribu kuimarisha hoja yake kwamba hahitaji idhini ya wabunge kuendelea na operesheni hiyo ya kijeshi. Katika barua aliyowasilisha kwa viongozi wa bunge Ijumaa Mei Mosi, wakati ukikaribia mwisho wa muda wa kuwasilisha taarifa kuhusu vita hivyo, Trump alisema hakuna mapigano yoyote yaliyotokea kati ya pande hizo mbili tangu kusitishwa kwa mapigano. Ameiambia Congress kuwa mapigano yaliyoanza Februari 28, 2026 yamekamilika. Kwa mujibu wa sheria ya madaraka ya vita vya mwaka 1973 nchini Marekani, rais anaweza kutumia nguvu ya kijeshi bila idhini ya wabunge kwa siku 60 pekee. Baada ya hapo, anatakiwa kusitisha operesheni, kupata idhini ya wabunge au kuomba nyongeza siku 30 endapo kuna dharura ya kijeshi inahusiana na usalama wa majeshi ya Marekani wakati wa uondoaji. Trump pia amesema Marekani haina mpango wa kusitisha mapambano na Iran mapema, akionya kuwa kufanya hivyo kunaweza kusababisha tatizo lile lile kujirudia baada ya miaka michache. Wakati huo huo, shirika la habari la IRNA liliripoti kuwa Teherani imewasilisha pendekezo jipya la mazungumzo na Marekani kupitia wapatanishi wa Pakistani, lakini Trump alikataa haraka pendekezo hilo.